Pamoja na hayo yote, kama unavyoona, tumepata kuonana na moja kati ya malejendari kwenye mziki huu wa kizazi kipya. Brother, mambo vipi?
Mambo poa, vipi?
Fresh. Una feel nini yani ukisikia neno unaitwa legendary wa muziki?
I feel proud. I feel part of this life, part of this music. I feel part of people. It's compliment to me.
Okay, unaweza kuniambia labda ni njia gani ambazo umetumia since unaanza mziki hadi leo, lakini bado uko hot kiasi kwamba watu wakisikia uko sehemu una perform, yani wanakuelewa kama yes, leo lazima tukaone performing yake?
Mi naamini mi ni dhahabu, lakini kuna watu wanapenda silver, and that's okay in life because the end always justifies the means. Hii kitu iko ndani ya damu yangu. Sikuwa inspired na mtu, but nimeinspire watu wengi, na it's a spirit that is living inside me, and I always try to please people. Even when I go wrong, I try to go back na kujikusanya na kujitafuta na kujua kwamba nimekosea hapa na hapa, nifanye hiki na hiki, nibadilishe mziki, labda nifanye nini. It's because napokea maoni.
Okay, nataka kufahamu sifa tatu tu za mwanamuziki ambaye anaimba live band, yani akiwa anaimba live live, tofauti na yule mwanamuziki ambaye anaimba tu studio.
A good artist is consistency of discipline, talent, stage performance, but most life, kwa sababu ni lazima uzungumze na kujua crowd yako inataka nini. Mziki umepiga hatua katika level za kimataifa. Sometimes you need to put your mind and focus together for you to deliver something good to the people. Yeah, so I always try to be myself, handle the pressure. Sio kazi rahisi. Mtu kama mimi natoka kwenye mtihani kibao, ups and down, hujui watu wanakupokeaje, lakini hutaki show, lakini watu wanakuambia bro, bwana please, watu wako. So whatever happens, it's God also. Mungu naye ana nafasi yake.
Iliwahi kutokea siku labda ukakuta mwanamuziki ana perform alafu baadaye akawa na haribu kiasi kwamba mpaka ukajifeel mbaya kutokana na kile ambacho anakiimba stage?
Mi ni mtu ambaye naamini kwenye nafasi ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na nyingine. Siwezi kuwashusha morali kwa sababu najua wapi nimepita na najua kazi hii sio kazi nyepesi. Siku zote unaombea kwa Mungu waje kuwa kitu kingine baada ya mimi kuondoka.
Thank you. Cha mwisho ambacho unataka kuongea, kushare na mashabiki zako?
Kesho pale Club 4040 natambulisha na premiere video yangu mpya chini ya Double Gang. It's a big video. It's a very big video. Moja kati ya videos ambazo nimefanya katika ubora wale ya juu. Nishukuru gang ambayo ilijitolea kunisupport kwa namna moja ama nyingine. Singeweza kufanya peke yangu. Namshukuru Mungu, namshukuru Mchicha the boss, namshukuru Kango Mike, sister yangu Ade, Nico Track, The Smart, watu wengi, my brother. A lot of people who have been backing me up on this video. Watu wategemee kitu kizuri sana. My new video is coming out this week.
Tunashukuru.
Appreciate.